Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, mahali popote unaponitazama na kunisikiliza. Ni wakati mwingine tena Mungu ametupa, ni siku nyingine tena Mungu ametupa, na tunaendelea kujifunza maneno ya Mungu, na siku ya leo tutajifunza kutoka kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wake wa kwanza. Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema msihukumu msije mkahukumiwa. Na mstari wa pili unasema kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Nachopenda kukuambia kwamba kuhukumu ni tofauti na kukosoa, kuhukumu ni tofauti na kukemea, kuhukumu ni tofauti na kuonya, na kuhukumu ni tofauti na kukaripia. Watu wengi hili neno wamekuwa wanalitumia vibaya mpaka imepelekea kuwakatisha tamaa watumishi wa Mungu wengi. Kwa sababu gani? Unakuta anapokemea, anapokaripia, anapoonya, anaanza kuonekana kana kwamba anahukumu. Kuhukumu maana yake ni kutoa adhabu. Kuhukumu maana yake ni kuadhibu. Na hata kama utapata muda usome reference za hii mistari miwili, Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili, ukisoma reference zake hapa hautakuta neno kuhukumu. Neno kuhukumu ni kukosoa, au neno kuhukumu ni kupinga, au neno kuhukumu ni kukaripia au kukemea au kuonya. Hapana. Kuhukumu maana yake ni kuadhibu au kutoa adhabu. Mungu anasema msihukumu msije mkahukumiwa. Sasa kama Mungu anakataza kutoa adhabu, je, watu wasiwe wanapewa adhabu? Jibu ni hapana. Watu wanatakiwa wapewe adhabu kulingana na jinsi ambavyo dunia imeharibika, mambo mengi yako kiholela sana. Kama kusingekuwa na watu kupewa adhabu, basi dunia ingeharibika zaidi ya hapa, watu wangekuwa holela zaidi ya hapa. Kwa hiyo Mungu hakatazi kutoa adhabu, ila kuna watu na watu ambao anakataza wao wasiadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema msihukumu msije mkahukumiwa, na mimi mwenyewe ni mara nyingi sana nimepata kuhudhuria mahakamani, nimeona mahakimu wanapohukumu wanakwambia kwa kosa ulilolifanya la kubomoa labda nyumba ya mtu, umebomoa dirisha, umeingia, umeiba TV, umeiba redio na umefanya uharibifu, umemuumiza labda ni mwanamke au ni mtoto au ni mama au ni baba, umemuumiza na kitu chenye ncha kali, ulitumia silaha ambazo zimeleta madhara na umeiba na vitu umekimbia navyo, na sasa umepatikana na ushahidi umekamilika. Sasa kama hakimu ninatoa hukumu ya miaka 5 jela na adhabu labda viboko 7. Sasa hiyo ndiyo hukumu, adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokosoa sio kwamba nina hukumu, hapana. Ninapopinga sio kwamba nina hukumu, hapana. Ninapokemea uovu wa mtu sio kwamba na hukumu, hapana. Hapo nakuwa naonya, hapo nataka huyo mtu abadilike, aache. Lakini anayehukumu na anayeonya ni vitu viwili tofauti. Kuonya na kuhukumu ni vitu viwili tofauti. Kukaripia, kukemea, kukataza, kupinga, kukosoa na kuhukumu ni vitu viwili tofauti. Sasa watu wengi wamekuwa wanaviwekea vyote fungu moja. Ukimuonya mtu kwa ubaya anaoufanya, anambia unahukumu wewe ni Mungu, imeandikwa usihukumu usije ukahukumiwa. Hapana, kama mtumishi wa Mungu ninalo agizo kutoka kwa Mungu la kuonya mabaya ambayo yanaendelea, la kuonya vitu ambavyo haviko sawa. Lakini sio hilo tu, neno la Mungu linaniambia lile jema ambalo ninaweza kulitenda, nisipolitenda kwangu mimi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi ni dhambi. Kwa hiyo ndio maana utaniona naonya, utaniona na shauri, utaniona na kosoa, utaniona na pinga, au utaona ninakemea. Usiweke fungu moja kwamba wewe unahukumu kama nani. Hapana, kuonya na kuhukumu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hakimu anapotoa adhabu ya kwamba huyu wewe mwizi, huyu ambaye sasa huyu muhalifu ambaye amepatikana na kesi na kosa la wizi, Ushahidi umekamilika na yeye ameshakubali kweli alibomoa, kweli aliiba, ameshakubali kosa. Anapotoa ile hukumu, ile ni adhabu. Kwa hiyo kutoa hukumu, manake anaposema msihukumu, anamaanisha msiadhibu. Kwa hiyo anaposema msiadhibu, haina maana kwamba duniani adhabu isiwepo. Hapana, duniani adhabu zipo na sheria zipo na watu wanaadhibiwa. Anaposema msihukumu, anamwambia ni mtu wa namna gani. Anachokuwa anamaanisha hapa ni kwamba anasema kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo mkipimiacho ndicho mtakachopimiwa. Katika mstari wa pili, Mathayo 7 mstari wa pili, hasa hapa Mungu anafafanua, anaongelea huyu anayemwambia kwamba usihukumu usije ukahukumiwa, ndiye anamuongelea ni mtu wa namna gani huyu anayemwambia usihukumu usije ukahukumiwa. Anayeambiwa usihukumu usije ukahukumiwa, kwa mfano, hata kwa mfano huyo wa hakimu sasa, kwa mfano ni hakimu anatoa adhabu vile, kama na yeye kuna siku aliiba, kuna sehemu, kuna watu wamewaibia kimungu, kwa taratibu za Mungu, kwa sheria za Mungu, yeye hatakiwi kutoa hiyo adhabu, kwa sababu yeye mwenyewe amefanya kosa la namna hiyo, hata kama watu hawajamuona, hata kama watu hawajamchukulia hatua, yeye kwa taratibu za Mungu haruhusiwi kuhukumiwa, haruhusiwi kuhukumu. Ndio maana anasema kipimo mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Ile hukumu mnayohukumu na nyinyi ndio mtakayohukumiwa. Kwa hiyo anayeambiwa usihukumu usije ukahukumiwa ni yule aliyefanya kosa la namna hiyo. Kwa mfano, kuna watu leo wanaweza kumkuta mwizi anapigwa kwa sababu tu ameshawahi kuibiwa, basi na yeye anaingilia kupiga. Hasa neno la Mungu linatuambia hapa kwamba usihukumu usije ukahukumiwa, kwa maana ya kwamba kama kuna sehemu umewahi kumuibia mtu au na wewe kuna mtu umemuibia, wewe huruhusiwi kumpiga mwizi. Yaani pale unapompiga mwizi pale unakuwa unamhukumu. Unapompiga mwizi unakuwa unamhukumu. Pale ndio unamhukumu sasa unapompiga. Mtoto anapokuwa amekosea unapomwadhibu pale ndio unamhukumu. Sasa kumekuwa na tabia, utakuta kosa hilo hilo ambalo wewe unamhukumu mwenzio na wewe huo unalifanya. Sasa hiyo ndio Mungu haitaki. Hiyo ndio Mungu anaikataa. Anasema usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa sababu gani? Hiyo adhabu unayompa huyo aliyefanya hilo kosa na wewe umeifanya. Hata kama huyo mtu hajakuona umeifanya, au alikuona umeifanya, wewe unapata wapi mamlaka ya kuhukumu wakati na wewe hilo kosa umelifanya? Ndio hicho ambacho Mungu anakataza. Usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa naambiwa usihukumu usije ukahukumiwa, usitoe adhabu kwa mtu aliyefanya kosa ambalo wewe mwenyewe hilo kosa umekuwa unalifanya. Basi bora adhabu hiyo atoe mtu mwingine ambaye hafanyagi kosa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha tunayoishi, watu wengi sana, kwa sababu tu hiyo dhambi aliyoifanya yeye watu hawajaiona, basi anapoifanya mtu mwingine anakuwa mkali sana. Paka imepelekea Mungu anasema hivi, usilopenda kutendewa na wewe usimtendee mtu mwingine. Kwa sababu gani? Wewe ulipomuibia mtu mwingine, ukamuibia mtu mwingine, yamkini hawajakuona, lakini umeshaiba. Unapomkuta mwizi anaiba sehemu nyingine na wewe unapiga, hilo ni kosa kubwa sana. Na wewe mbona unafanya hayo hayo? Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 1 anasema mbona na wewe unafanya hayo hayo, unawaadhibu wengine, lakini mbona na wewe unayafanya hayo hayo? Hayo ndio Mungu ambayo hayataki. Wewe ambao unatoa adhabu, hakikisha hilo kosa wewe hulifanyi. Wewe sio, yani hilo kosa wewe hulifanyi na sio muhusika wa kosa hilo, hapo utakuwa na haki ya kutoa adhabu. Lakini kama unalifanya hilo kosa alafu na wewe unatoa adhabu, hiyo ndio Mungu ambayo anaikataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe uliyekuwa unapinga, uliyekuwa unakosoa, uliyekuwa unakemea, unaambiwa kwamba unahukumu. Hapana, usivunjike moyo, endelea kukosoa, endelea kukemea, endelea kuonya. Hiyo sio kuhukumu. Hapo unamrudisha mtu kwenye njia. Na mtu ambaye anakurudisha kwenye njia, ambaye anakuambia ukweli, ambaye anakukosoa, huyo anakupenda. Lakini anayekuacha wakati unaharibu, huyo ndio hakupendi. Ameni, ameni. Uwe na wakati mwema. Asante.